Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukran kama umeifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani, bila kusahau interviews kali ambazo huwa tunakuwekea hapa katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Jambo kubwa hivi sasa katika soka, hasa upande wa Tanzania ama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ni maandalizi ya kukaribisha msimu wa mwaka 2022 2023 ambapo itachezwa mechi ya Ngao ya Jamii kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla ya mechi hiyo kutakuwa na maadhimisho ya siku ya Mwananchi ambayo itakuwa ni Yanga Day, bila kusahau maadhimisho ya mnyama siku ya Simba Day. Kwa hiyo kuelekea katika maadhimisho hayo yote mawili, Habari Kwanza tunakuletea baadhi ya mambo ambayo Simba na Yanga wamekwisha anza kuyafanya kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Simba Day pamoja na siku ya Mwananchi ama Yanga Day. Moja kati ya kitu ambacho timu zote mbili zimekwisha fanikisha basi ni kuzindua kampeni hizo rasmi kwa mashabiki zao. Hii ni kutokana na uzinduzi wa logo ambazo zitatumika katika siku ya Simba Day pamoja na siku ya Yanga Day. Yanga Day wao wakiwa na msemo wao wa Beauty Beauty kutoka kwa msemaji wao ama mhamasishaji wao ambaye ni Haji Sunday Manara, huku katika upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na msemo wao wa We Are Unstoppable. Huo ndo msemo wao ambao watautumia katika siku ya Simba Day. Msemo huo ukimaanisha kuwa sisi hakuna anayeweza kutugusa wala hatukamatiki. Pia jambo jingine ambalo watu wote wawili Simba pamoja na Yanga anazungumzia katika upande wa wasanii, wote wamekwisha tambulisha listi ya wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya Simba Day pamoja na tamasha la Simba Day. Lakini tofauti ni ya kuwa katika tamasha la siku ya Mwananchi wasanii ni wengi ukilinganisha katika tamasha la Simba Day. Simba Day ni msanii mmoja tu kutokea katika record label ya WCB ambaye ni Zuchu. Huku katika upande wa Dar es Salaam Young Africans wao wana wasanii wengi akiwemo Madee pamoja na mzee wa Bwax, huku washereheshaji wa shughuli ya siku ya Mwananchi ama Yanga Day atakuwepo Maulidi Kitenge, mtangazaji wa EFM, pamoja na Dakota de la Vida, mtangazaji wa Clouds Media ikiwemo Clouds TV pamoja na Clouds FM. Lakini kati ya washereheshaji niliokutajia hapo wakiwemo wasanii pamoja na waandishi mbalimbali wa vituo tofauti vya habari, bila kumsahau Mario ambaye hadi hivi sasa ndiye msanii aliyetunga wimbo rasmi wa klabu ya Yanga, wimbo wa Yanga Tamu. Hivyo Mario pia atakuwepo katika shughuli hiyo nzima ya ushereheshaji. Lakini Dar es Salaam Young Africans wao wameshatangaza watachuana na nani katika sherehe hiyo ya Mwananchi. Wao watacheza na klabu ambayo imekuwa bingwa katika ligi ya huko Uganda ambao ni Vipers United, huku Simba Sports Club wakiwa bado hawajatupa rasmi ya kuwa watakutana na timu gani. Sote tunajiandaa kuelekea siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 ambayo itakuwa ni siku ya Mwananchi, pia wote tukijiandaa kuelekea katika siku ya Simba Day. Huku Habari Kwanza pia tukijiandaa kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na matamasha hayo yote mawili. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.